Wananchi wilayani Hanang' mkoani Manyara wameonywa kutokujihusisha na uharibifu wa miundombinu ya mfumo wa anwani za makazi ikiwemo vibao vya chuma vya kutambulisha barabara na maeneo, kwani watakaobainika watachukuliwa hatua za kisheria. Akizungumza na wananchi wa eneo hilo, mratibu wa zoezi la anwani za makazi mkoani Manyara, Agustino Rafaeli, amesema kuwa wananchi wanapaswa kulinda vibao vinavyowekwa katika maeneo yao na kutoa onyo kwa watakaodhubutu kuhujumu zoezi hilo.
Kwa kweli vibao hivi ni alama muhimu sana ambazo zinatambulisha makazi, zinatambulisha mitaa pamoja na barabara. Kwa hiyo hizi kimsingi ni nyara za serikali. Kwa hiyo ni wasii wananchi wasitoe vibao hivi katika mitaa yetu, katika barabara zetu. Kama nyara za serikali, unapokamatwa umechukua kama chuma chakavu, basi hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yako. Tuzitunze, tuzithamini, ndio alama ambazo zinatambulisha makazi yetu, zinatambulisha mtaa wetu, zinatambulisha barabara zetu pamoja na nyumba zetu.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Hanang' Janet Mayanja amesema kuwa wilaya hiyo imejipanga kusajili makazi yote katika mfumo wa anwani za makazi, hivyo amewataka wananchi washirikiane na wataalamu hao.
Lakini sasa tunapoenda kuweka anwani za makazi katika namba zetu, tunaenda kuweka vitu viwili. Jambo la kwanza, tunafanya utambuzi. Watumishi walianza kupita katika maeneo yenu, walianzia Katesh na Ganana na Dumbeta kwa sehemu ndogo, wameanza kuweka namba kwa kutumia marker pen. Walikuwa wanaweka zile namba ili baadaye ubandike namba.
Kwa upande wao, wakazi wa wilaya hiyo wamesema kuwa wapo tayari kulinda vibao vilivyowekwa na wataalamu pamoja na kusajili makazi yao.
Wale ambao wanachukua vibao na chuma hizo kwa ajili ya vyuma chakavu, waambieni jamani, mchezo huu tuache. Vibao hivi ni kwa ajili ya manufaa yetu, kwa ajili ya utambulisho wa mitaa yetu,